Ukiwa kama mwana siasa unachukizwa pale ambapo unaona ya kwamba kuna mmeamua kuhusu jambo fulani kwa pamoja ili kutoa achievement ndani ya chama au ndani ya taifa, lakini haitekelezeki.
Ndio, sio nzuri kwa sababu kwenye collective responsibility mnakwenda pamoja.
Unaumizwa na hilo. Na pale ambapo mnaona hata mkifanya hivyo haitekelezeki, kama mwanasiasa unapaswa kuchukua jukumu gani?
Unapaswa sasa kubadilisha mkakati na kuangalia hiyo boti inaenda, kama haiendi, unaona njia hii haitoi, unatafuta njia inayotoa, kwa sababu kuwa mwanachama wa chama cha siasa, chief, ni jambo la hiari, sio jambo la lazima.
Kama ni hivyo, Kama ni hivyo, tafadhali Habib Mchange, take a look. Unaweza ukaona kitu kama hicho.
Inawezekana. Nichagueni Mchange nikasimamia elimu. Kibaha unadhalilishwa. Nimesema juzi, hii ndo kata ya Kibaha ambayo inashika jina la wilaya ya Kibaha.
Bila shaka huyo mtu ni wewe ndugu Habib Mchange.
Ni mimi tena hapo naunguruma hapo, natafuta dola ya Chadema
Kama huyo ni wewe, tafadhali tuendelee kumsikiliza.
Maanake wilaya ya Kibaha ndo hapa. Maanake hapa ndo palipaswa kama magorofa yawepo hapa, palipaswa kama elimu hiyo hapa, lakini hapa Kibaha pamekaa kimaskini kuliko hata Mlandizi ambapo sio Kibaha.
Umeeleza kwamba kwa muda mrefu Kibaha mlikuwa mmedharaulika sana, mlikuwa mnadharaulika, mlibezwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi.
2010 ile. Ndio, ndio,
Wakati huo Kibaha ilikuwa inaongozwa na Chama cha Mapinduzi.
na Chama cha Mapinduzi, ndio,
Hata wakati huu sasa tunazungumza, Kibaha inaongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa madiwani pamoja na wabunge, lakini vile vile kitaifa kwa ujumla.
ndio, ndio, nchi nzima ni kijani na njano.
Dharau hii ni nani hasa aliyekuwa anawadharau watu wa Kibaha?
Kibaha wakati tunazungumza ajenda, sisi Kibaha tuliweka ajenda zetu. Moja kati ya ajenda ni kuboresha maisha ya wananchi wa Kibaha. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai kituo cha afya, yaani huduma za afya zilizoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai miundombinu iliyoboreshwa. Wakati tunafanya kampeni tulikuwa tunadai huduma bora za elimu pale 2010, ile ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 9 2010. Ule mkutano alikuja Zitto Kabwe kule nani ule pale.
Mpaka sasa hivi hayo yote uliyokuwa unayapigania yametimizwa kwa asilimia 100.
Karusha drone kwa asilimia kubwa imetimia. Karusha drone, utaona vituo vya afya, utaona.
Yametimizwa kwa asilimia 100.
So tu kaangalie kwa macho, nenda karusha drone pale, utaona vituo vya afya vimeimarika.
Mnadharaulika amdharauliki sasa hivi?
Sasa unajua maana ya kuomba kula pale, tukija kuomba kula tukawaambia CCM ameshindwa hiki hiki na hiki, wakaja wakafanya, maana wanatuheshimu.
Na bila shaka kwa wakati huo ulikuwa umekonda sana.
Nilikuwa hohe hahe kama una chama ambacho hamjui hata mpango, yaani pale nagombea ubunge kwenye jimbo la kata 14 na kata 8 tu madiwani, kata 4 sina, 6 sina.
Mkubwa.